Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na hapa nakuletea ufahamu marais waliopita katika nchi ya Marekani. Unaifahamu vipi Marekani? Utakuwa nami Mwafrika nikikusimulia, na hii ni Simamia TV ambapo kwenye profile katika katiba ya Marekani, rais wa Marekani ni mkuu wa taifa pamoja na kuwa mkuu wa serikali wa nchi hiyo kama mkuu wa tawi la utendaji na mkuu wa serikali ya majimbo. Rais ndiye mwenye cheo na madaraka makuu zaidi katika nchi ya Marekani. Rais pia ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Marekani. Kuchaguliwa kwa rais wa Marekani ni kupitia mfumo wa wawakilishi wenye kura, ambapo rais huchaguliwa kwa muhula wa miaka 4. Kulingana na katiba ya Marekani, mtu yeyote hawezi kuchaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo zaidi ya mara mbili. Kukitokea kifo, kujiuzuru au kuondolewa mamlakani kwa rais, makamu wa rais wa Marekani atachukulia kiti cha urais. Orodha hii inajumlisha tu wale watu ambao waliapishwa kama rais kufuatia kupitishwa kwa katiba ya Marekani hapo tarehe 4 Machi 1789 Ikulu ya White House, ambapo kumeapishwa marais 45 na kumekuwa na marais 46 kwa sababu Rais Grover Cleveland alihudumu mihula miwili isiyofuatana na kwa hivi anahesabiwa mara mbili kama rais nambari 22 na rais wa awamu ya 24. Marais wanne walifariki kawaida wakiwa mamlakani, mmoja akajiuzuru ambayo ni Richard Nixon na wanne wakauawa Abraham Lincoln na James A. Garfield, William na John F. Kennedy. Rais wa kwanza wa Marekani alikuwa George Washington aliyeapishwa mwaka 1789 baada ya kupigiwa kura na wajumbe wote katika kongamano, ambapo William Henry Harrison alihudumu kwa muda wa siku 31 pekee mwaka 1841, naye Franklin D. Roosevelt akahudumu kwa muda mrefu zaidi kuliko wote, miaka 12. Rais wa sasa ni Joe Biden aliyeapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2021, na Joe Biden alichukua nafasi kutoka kwa Donald Trump. Mtazamaji wa Simamia TV, sasa nakuletea orodha ya marais waliowahi kupita katika nchi ya Marekani na vyama walivyopitia. Rais wa kwanza alikuwa ni George Washington. Huyu ni baada ya kupata uhuru mwaka 1789 mpaka mwaka 1797. Rais wa pili alikuwa ni John Adams. Huyu alikuwa ni makamu wa rais wa George Washington. Huyu amehudumu kutoka mwaka 1797 mpaka mwaka 1801 kupitia Federalist. Lakini rais wa tatu ni Thomas Jefferson ambaye huyu alikuwa ni makamu wa rais alipokuwa John Adams ambaye naye amehudumu kutoka 1801 kupitia chama cha Republican mpaka mwaka 1809, huku makamu wake wa rais akiwa ni Aaron Burr na George Clinton. Sasa tunaendelea. Rais wa nne ni James Madison. Huyu James Madison alichukua mwaka 1809 mpaka mwaka 1817 kupitia chama cha Republican, huku makamu wake wa rais akiwa Elbridge Gerry. Na rais wa tano ni James Monroe ambaye huyu amehudumu toka mwaka 1817 mpaka 1825, chama ni Republican, na makamu wake wa rais alikuwa ni Daniel Tompkins. Rais wa sita bwana ni John Quincy Adams. John Quincy Adams huyu amechukua 1825 mpaka 1829, chama ni Republican, ambapo yeye makamu wake wa rais alikuwa ni John Calhoun. Lakini tunaendelea. Rais wa saba alikuwa ni Andrew Jackson, alihudumu 1829 mpaka 1837, chama kikabadilika.
Huyu bwana amezaliwa huko South Carolina na makamu wake wa rais alikuwa ni Martin Van Buren. Sasa rais wa nane alikuwa ni Martin Van Buren. Huyu naye Martin Van Buren huyu alikuwa ni makamu wa rais wa Andrew Jackson. Na huyu amehudumu mwaka 1837 mpaka 1841 kupitia chama cha Democratic. Rais wa tisa ni William Harrison ambaye amehudumu mwaka 1841 tu na baadaye ndo yakatokea kutokea, baadaye akachukuliwa kiti na John Tyler ambaye huyu alikuwa ni makamu wake wa rais, alimlisi naye alikaa 1841 mpaka 1845. Rais wa 11 ni James Polk, huyu amechukua 1845 mpaka 1849 kupitia chama cha Democratic. Huku rais wa 12 alikuwa ni Zachary Taylor, huyu amechukua 1849 mpaka 1850. Huyu amekaa mwaka mmoja pekee. Baadaye nafasi yake ikachukua na makamu wake aliyekuwa makamu wake wa rais Millard Fillmore ambaye huyu amechukua mwaka 1850, ni rais wa 13 mpaka 1853. Rais wa 14 ni Franklin Pierce, huyu amechukua 1853 mpaka 1857, chama ni Demokrati. Rais wa 15 James Buchanan, huyu amechukua 1857 mpaka 1861, chama Democratic. Rais wa 16 ni Abraham Lincoln, huyu amechukua 1861 mpaka 1865, chama Republican. Rais wa 17 Andrew Johnson, huyu Andrew Johnson amechukua 1865 mpaka 1869, chama Democrat. Rais wa 18 ni Ulysses Grant, huyu amechukua mwaka 1869 mpaka 1877 na chama alichoingilia ni Republican. Mtazamaji, tukiendelea na orodha tunakuja rais wa 19. Huyu alikuwa ni Rutherford Hayes. Huyu amechukua 1877 mpaka 1881 ambapo kupitia chama cha Republican. James Garfield ni rais wa 20, 1881 mpaka 1881 hiyo hiyo. Huyu chama cha Republican ni mwaka mmoja tu, kwa muda mfupi sana, na mwaka hakuumaliza. Mwaka huo huo Chester Arthur alichukua 1881 mpaka 1885, chama Republican. Huyu alikuwa ni makamu wa rais wa James Garfield. Rais wa 22 ni Grover Cleveland ambaye amechukua 1885 mpaka 1889, chama Democratic. Na rais wa 23 ni Benjamin Harrison 1889 mpaka 1893, miaka minne. Rais wa 24 Grover Cleveland. Huyu bwana amejirudia tena, ambaye alikuwa ni rais wa 22 wa Marekani na baadaye akagombea tena rais wa 24 1893 mpaka 1897. Na Marekani ni marufuku mtu kugombea mihula baada ya mihula miwili haruhusiwi tena kugombea. Huyu jamaa amegombea mihula wa kwanza miaka minne na wa pili miaka minne, kwa hiyo ni miwili tu, kwa hiyo mihula miwili ili mtosha. Rais wa 25 ni William McKinley ambaye 1897 mpaka 1901. Rais wa 26 ni Theodore ambaye amechukua 1901 mpaka 1909. Rais wa 27 William Howard Taft ambaye 1909 mpaka 1913. Rais wa 28 ni Woodrow 1913 1921, anaitwa Woodrow Wilson. Rais wa 29 ni Warren Harding 1921 mpaka 1923. Rais wa 30 ni Calvin Coolidge ambaye yeye amechukua 1923 mpaka 1929 na chama ni Republican. Hata huyu wa 29 chama hiko iko Republican. Rais wa 31 ni Herbert Hoover ambaye huyu amechukua 1929 mpaka 1933. Mtazamaji, naendelea kukupa orodha ya marais waliowahi kupita katika nchi ya Marekani, na huyu Herbert Hoover amehudumu kwa miaka 4 na yeye kwa chama cha Republican. Baadaye rais wa 32 alikuwa ni Franklin Roosevelt, huyu mwaka 1933 mpaka 1945, chama Demokrati. Baadaye tukaona rais wa 33 alikuwa ni Harry Truman, huyu alikuwa ni 1945 mpaka 1953. Mtazamaji wa Simamia TV, huyu amepitia chama cha Demokrati. Rais wa 34 ni Dwight ambaye amechukua 1953 mpaka 1961, Republican ndio chama alichokuwa kimempa uraisi. Rais wa 35 John Kennedy 1961 mpaka 1963, chama Democrat. Rais wa 36 Lyndon Johnson ameongoza 1963 mpaka 69. Rais wa 37 Richard Nixon 1969 mpaka 1974, chama Republican. Na 38 alikuwa ni Gerald Ford mwaka 74 mpaka 1977 kupitia Republican. 1977 mpaka 1981 alikuwa ni Jimmy Carter, rais wa 39, chama Democrat. Rais wa 40 alikuwa ni Ronald Reagan mwaka 1981 mpaka 1989, chama Republican. Rais wa 41 ni George Washington Bush 1989 mpaka 1993, chama Republican. Rais wa 42 ni Bill Clinton 1993 mpaka 2001, chama Democrat. Rais wa 43 George Washington Bush. George Bush, hawa bwana ni familia, wameongoza kama mara tatu hivi. 2001 mpaka 2009, chama Republican. Baadaye tukaona na George Washington Bush huyu alishakuja hapa nchini Tanzania, kipindi hicho rais alikuwa ni wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na rais wa 44 ni Barack Obama. Huyu aliandika historia ya Marekani kuwa rais wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika kuongoza nchi ya Marekani. Aliongoza 2009 mpaka 2017, chama Democrat. Rais wa 45 alikuwa ni Donald Trump. Huyu ameongoza muhula mmoja 2017 mpaka 2021, chama Republican. Na sasa rais aliyopo Marekani ni Joe Biden ambaye kutoka 2021 mpaka sasa, chama Democratic. Chama cha Democrat. Mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa nakupa orodha ya marais waliowahi kupita nchini Marekani. Ulikuwa nami Mwafrika na hii ni Simamia TV na huu ni kipindi cha profile. Leo tumekuletea profile ya nchi ya Marekani na marais waliowahi kupita nchi hiyo.